Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Hussein bin Isa Rweyongeza. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kamati ya mpito ya taasisi ya Arusha Muslim Union. Tumeteuliwa mimi na wenzangu kamati ya watu watano, kamati ya watu sita kwa ajili ya majukumu ambayo tumepewa na serikali kwa ajili ya kusimamia masuala haya ya taasisi ya Arusha Muslim Union. Sisi kama kamati tumepewa majukumu baadhi mengi tu ambayo yanatakiwa tuyafanyie kazi na kwa muda ambao tumepewa ili tuwe tumekamilisha ile kazi ambayo tumekabidhiwa na serikali kutokana na mgogoro uliojitokeza katika taasisi ya Arusha Muslim Union. Leo tulikuwa katika kikao ambacho tulikuwa tunaipitia rasimu ya katiba ya Arusha Muslim Union kwa ajili ya kwanza wajumbe waisikilize, na kisha baada ya kusikiliza yaliyomo katika katiba hii, kisha baadaye itatolewa fursa kwa ajili ya kutoa maoni yao. Lakini pia kutakuwa na jambo lingine ambalo serikali imetoa vipengele ambavyo vinatakiwa viingizwe katika katiba zote za taasisi, na hili ni jambo ambalo linatakiwa pia liwasilishwe katika katiba hii ya Arusha Muslim Union. Kikao chetu tumekianza leo muda wa saa 4, na kazi leo ilikuwa ni kazi moja tu kwa ajili ya kupitia hii rasimu ya katiba, na imesomwa pamoja na kwamba ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia ilitolewa tafsiri yake na kila mjumbe amesikiliza kile kilichomo katika katiba.
Naitwa Ismaili Saidi Chande, katibu wa taasisi ya Arusha Muslim Union ambaye kwa kifupi inaitwa AMU, na ni katibu wa mpito na ni jumla ya uongozi ambao umeteuliwa na kabidhi mkuu. Katika wale watu sita, basi mimi nikawekwa kuwa ni katibu katika jambo hili la kutengeneza au kuisimamia hii taasisi kwa muda wa siku 60 na kuweza kutimiza malengo ya serikali. Sisi baada ya kujua kwamba tumeteuliwa na kupewa barua rasmi za kuteuliwa na kabidhi mkuu, tulipokea jambo hili kwa pamoja na kwa moyo mmoja. Kwa dhati tumekusudia na tunakusudia kutomwangusha kabidhi mkuu ambaye sisi ametuamini kwa kutupa hili jukumu, lakini kwa dhati kutowaangusha Waislamu ambao tayari wana tatizo lao ambao wako nalo. Sisi hatutowaangusha, tutajitahidi kusimamia kwa nguvu zetu zote, lakini pia kutoiangusha jamii ambayo inatuzunguka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tutafanya vile ambavyo sheria za nchi zinataka na utaratibu unataka. Inshallah tunataraji hatutoiangusha serikali, hatutowaangusha Waislamu, hatutowaangusha wananchi, na mambo yatakwenda vilivyo na yatakwenda vizuri. Lakini pia natuma fursa hii nikiwa kama katibu kwamba taasisi hizi za Kiislamu tupo pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajitahidi kama viongozi wa dini kuiweka dini katika njia yake na katika barabara yake, na kuwafanya Waislamu wakae katika njia yao na katika barabara yao bila kuleta migogoro yoyote, ili tu yeye kumpa nafasi aweze kuwatumikia Watanzania. Ni furaha kwetu sisi Watanzania kumpata rais mwanamama. Hii ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunatamani sisi Waislamu hatutoweza kutumia njia yoyote ya kumkwamisha au kumwangusha. Na tunawaomba pia Watanzania wengine wa dini zingine na taasisi zingine na wenye majukumu mengine mbalimbali kwa nafasi zao kutumia muda wao kujipanga na kuangalia nini wataweza kukifanya ambacho kitapelekea kumsaidia kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake ili aweze kuwatumikia Watanzania. Kwa sababu swala la uongozi ni jambo gumu na ni jambo zito, na yeye amesimama hapo juu ndio namba moja kwa kuwasimamia Watanzania.